Stori kubwa na ambayo imeongeleka sana siku chache zilizopita ni stori ambayo inamhusu mzee wetu MREMA baada ya kufunga ndoa akiwa na umri wa miaka 77, huku hali yake ikiwa tayari inaonekana ni umri, tunafahamu miaka 77 ni tayari umri ambao ni utu uzima sana, uzeeni ndio ambapo anaelekea mzee wetu MREMA, na amefunga ndoa, na yeye mwenyewe kabla ya kufunga ndoa alikuwa akimsifu sana mke wake ambaye amemuoa sasa hivi, akiwa anasema ni binti mweupe mzuri na vitu kama hivyo. Na of course lilitimia jambo ambalo watu walikuwa wakisubiri, yeye kufunga ndoa na huyo mke wake, na hatimaye tayari wameanza kuonyesha zile udambu udambwi ama vitu ambavyo wanandoa wanatakiwa kufanyiana. Na kama unavyotazama hapo kwenye video, huyu ni mke wake MREMA na akiwa anamlisha MREMA, yani kwamba tayari ameanza kufanya majukumu yake ya ndoa. Na miongoni mwa kauli ambazo alizitoa kwenye moja interview ambayo alikuwa akiifanya mama yetu huyo Mama MREMA, yeye alisema kwamba atahakikisha anamrudisha kwenye ujana, kila mtu atamuona katika hali nzuri, kwa sababu tayari sasa hivi amekuwa mtu mzima. Hata ukimwangalia the way alikuwa akitembea, the way ambavyo alikuwa pale kanisani, tayari unaona ni utu uzima umemfika. Kwa hivyo hali yake kidogo haiko kama vile MREMA ambaye tulikuwa tumemzoea enzi ambazo bado ni kijana, bado ambapo alikuwa akipambana zaidi kwenye siasa na vitu kama hivyo. Lakini all in all tunaendelea kumwombea heri kwenye ndoa yao na aendelee kusimama vizuri mzee wetu. Mungu ampe umri mrefu, miaka 77, aendelee na zaidi na zaidi, kwa sababu tunafahamu Mungu pekee ndiye ambaye anajua ni muda gani ambao amempangia mtu kuendelea kuishi na vitu kama hivyo. Sasa majukumu ndo hayo ameanza bana mama yetu akiwa anamlisha mzee MREMA. Na wewe hebu jaribu kucomment chochote ambacho unakiwaza hapo na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Berado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo la TZ Trends Media.
Amani. Kwa kama mimi nataka kuishi kwa amani, kama mimi nataka kuishi kwa amani, lazima niwape amani.
Sasa hiyo picha na mimi nisikose.
Sawa kabisa.
Nikiwapa amani hawatanisumbua mimi.
Sawa kabisa.
Unaona?
Sawa kabisa.
Maswali yao mengi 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 ya ajabu ajabu. Yeah.
Safi sana. Na
Lakini penda Mungu tu amekupa ulichokipenda. Ulikuwa unampenda Mungu.
Sasa miaka ile amekuja seminari, tumekula naye nani?
Alikuwa anampenda MREMA. Aligombea ubunge huyu. Ehe.